Nirejee kwako Mheshimiwa Waziri wa Fedha. BOT ina mwongozo wowote kuhusu riba au benki inaamua kuanzia 0% ya mkopo mpaka 100%, yaani kwamba umekopa 100,000 na utalipa laki? Kuna sharti lolote kutoka BOT au hakuna? Kwa hiyo benki inaweza ikasema 80%, 90% au 100%. Kuna mwongozo wote au hakuna?
Mheshimiwa Spika, masuala yote yanayohusiana na riba kuna sheria ambazo zinalinda walaji, lakini soko linaamua masuala ya riba. Kwa hiyo kwa mujibu wa sheria za kimataifa, riba katika nchi ambazo zinafuata mfumo wa soko, Benki Kuu haipangi riba kwamba kuanzia kesho riba za mabenki itakuwa 5%. Hatufanye hivyo. Na taasisi za kifedha zinazosimamia mabenki kuu yote yanayofuata mifumo hiyo linda walaji, ambapo hapo ndo maeneo ambako tunatolea miongozo ya kuweka utawala katika masuala ya riba ili kuweza kuwalinda walaji. Kwa hiyo hata hivi sasa leseni zinapotolewa kuanzia kwenye uandikishaji wa hizi microfinance, kuna miongozo ambayo wanasainishana mtu huyo anapoomba leseni pamoja na msimamizi kuhusu namna ya kuwalinda walaji. Kwa hiyo kuna sheria inayolinda walaji.
Kama waziri, je, nitakuwa sahihi nikisema hivi, nchi hii hatuna mikopo kausha damu kwa sababu hata Benki Kuu inajua soko linajiendesha yenyewe? Nitakuwa niko sahihi?
Mheshimiwa Spika, kisheria hatuna mikopo kausha damu. Kausha damu ni mimi na hii hata mwenyekiti wa kitongoji anakuwa hajui. Ni mimi nimeenda kwa Ndejembi, nimepewa riba ambayo inanikausha damu.
Sawa, sasa swali langu lilikuwa kwamba ngoja, swali langu lilikuwa kwamba mimi kama mwenyekiti wa kitongoji ninazo fedha zangu na naamua kukopesha kwa 100%. Sikosei popote kwa sababu si hakuna yani sheria inayokosea wala mwongozo wowote. Kama ambavyo benki, ngoja waheshimiwa bunge, kama ambavyo benki pia inaruhusiwa kuanzia 0 mpaka 100. Kwa hiyo hiyo iko sawa, nimeelewa sawa sawa.
Ukifanya hivyo Mheshimiwa Spika unakosea kwa sababu mikopo yeyote, tusikilizane. Ukifanya hivyo unakosea kwa sababu mikopo inatawaliwa na sheria. Utakuwa huna leseni ya kufanya hivyo. Hamna leseni iliyotolewa kutoa mikopo ya kausha damu.
Nimeelewa. Kwa hivyo mwenye leseni kama benki, kama simu ama yeyote, asilimia yoyote anayotaka inaruhusiwa, isipokuwa huyo ambaye hana leseni ndio haruhusiwi. Nimeelewa vizuri? Hoja ni leseni, hoja ni leseni.
Mheshimiwa Spika, hata mwenye leseni sio asilimia yeyote, lazima azingatie mwongozo. Lakini wale wanaofanya kausha damu yale ni makubaliano ya kirafiki ambayo hayako governed na utaratibu, ambalo ni kosa kisheria.
Kabla sijawaruhusu wabunge, Mheshimiwa Waziri, sasa hapo umenichanganya kidogo, kwa sababu kama hakuna mwongozo, maana yake hata mabenki yanaruhusiwa kutoza riba yoyote, kwa sababu si ni soko liko wazi, kwa sababu yenyewe yana leseni. Kwa hiyo riba ni yoyote.
Mheshimiwa Spika, ingekuwa hivyo kungekuwepo na fluctuation kubwa sana ya riba kwenye mabenki. Lakini sasa hivi ukiangalia kwenye mabenki kuna range ambayo mabenki yanatumia na yanaenda kufuatana na mwongozo. Ingekuwa hivyo hata mabenki kungekuwepo na kausha damu. Mheshimiwa Spika, kilio hiki kikubwa kinatokana kwa wafanyakazi. Mfano, kwa wafanyakazi wamewekewa wigo wa kukopa, wamewekewa asikope zaidi ya robo tatu ya mishahara yake. Atakapomaliza ile wigo ambao anatakiwa akope kwenye taasisi rasmi ambazo zitamuuliza kwamba wewe mshahara wako umeshazidi robo tatu, anaondoka anaenda kwa rafiki ambaye hajasajiliwa, ambaye hatamuuliza ile robo tatu, ambalo hilo linakuwa la kimahusiano.
Haya. Haya.
Lakini utaratibu wa sheria za kifedha una mwongozo ambao hautoi fursa tu ya mtu kujifanyia kiuholela. Uhuru, Mheshimiwa, na soko haina maana ya uholela. Kwa hiyo kuna sheria zinazolinda walaji watumiaji kwa maana hiyo wa huduma za kifedha.